DJ Amadi mtu hatari. DJ Amadi mtu hatari.
Doa doa, maisha yao wametia doa. Doa doa, Asha kajitia doa. Doa doa, maisha yao wametia doa.
Shoga yangu, yani haya mambo nikiyaongea natakiwa na
Sikiliza nikwambie, usinichoshe, tusichoshane. Kama hutaki basi.
shoga yangu pia.
Shemeji.
Ah, vipi bwana?
Safi vipi?
Shwari. Ah, unajua nilikuwa napita maana kidogo kuna mazungumzo yenu, sikutaka kuharibia mazungumzo yenu. Ndio maana kidogo nilikuwa niwaache muendelee kwa sababu nilikuwa na mteja pale. Kama unavyojua nilikuwa najaribu kuweka vitu sawa.
Ah, asante.
Hamna shida. Naona upo na mama mtu.
Wewe sasa ukigusa mwenyewe kama kinani kione. Mashangazi mnaotikisa mji. Mko poa?
Naona mnajipa raha zenu tu wenyewe.
Afu muhudumu. Jamani, mbona muhudumu toka hajatuhudumia? Hao wako busy sana jamani.
Na mimi ndio tena nimeshachoka. Nimeona tu ngoja ninyamaze. Wakijisikia kuja watakuja.
Ila tushamaliza mambo yetu tunaondoka. Karibu shoga yangu, vipi?
Ah, sawa. Ila Sala, pole pole sana. Kwa aibu hiyo ningekuwa ndo mie nisingeweza kutembea tena.
Aibu? Yaani una maana gani unaponiambia pole kwa aibu? Aibu gani?
Eh?
Yaani unamuelewa?
Kwa shoga kipenzi hajakwambia?
Unamuelewa anachoongea?
Kwa shoga kipenzi hajakwambia?
Ah, dada.
Kuniambia nini? Hebu mbona unanichanganya? Shida nini?
Ah, shoga yangu sijui chochote. Yaani dada, usinitie doa. Wewe kama friji lako limetoboka, compressor lina matatizo, mama we mwaga maji. Ila subiri.
Nyie
Kwa upande wangu mimi friji langu linagandisha. Sitaki maneno. Sasa wala
msinichanganye, mnajua nyie. Nyie kuna kitu mnajua alafu mnajaribu kunificha. Huyu anificha hadi na wewe shoga yangu.
ndo nashangaa mimi.
Unajua muda wote najiuliza huyu kaniitia nini mimi hapa? Unaongea maneno ambayo hata siyaelewi, mara mtoto, mara sijui nini. Nini? Niambieni basi.
Sikiliza.
Kwa hiyo mnanicheka.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa kama unavyoniona, mimi nimecheka baada ya kumuona anacheka.
Unataka tugombane.
Uwe Amina wewe. Ongea.
Unanijua.
Shoga yangu subiri.
Unanijua vizuri.
Ah, mimi tena.
Dakika zangu hizi na kuchenchia.
Ah, ndugu wangu.
Hatutaongea mimi na wewe maisha.
Haiwezekani. Sasa usituchonganishe, ongea kilichokuleta hapa. Huyu ataongea.
Jamaa anachukulia poa sana. Ehe.
Vipi mkubwa?
Nakwaje?
Fresh niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Naona unatoka.
Natoka kidogo na nimehangaika, si unajua?
Au sio? Poa, sikia mwanangu. Sijaja hapa kwa ajili ya kuimba ngonjera wala tuangaliane, sawa? Siku hizi naona unapendeza sana mwanangu. Ila kulipa madeni ndio utaki. Sasa sikia. Nimekuja hapa nahitaji unipe hela yangu na si kingine.
Ah. Yaani brother anashinda kukuelewa. Kupendeza na kudaiana kunaingilianaje? Kwa hiyo unanidai bro ndo nisivae.
Blaza, ile hela mimi nimeitolea jasho na usinijibu majibu kama hayo tafadhali. Sikia, tulia. Nimekuja hapa lengo langu hilo moja. Zile siku ambazo tumekubaliana zimeisha. Sawa? Nilichofuata hapa ni pesa, sio kingine.
Unajua ndugu yangu, najua umenivumilia sana. Alafu na mimi natafuta. Mambo yanaingiliana ndugu yangu. Umeelewa? Naomba nipe gap kidogo. Nipe sako nitakupa.
Amochi, nimekuvumilia sana. Sio umenielewa? Afu unachukulia poa poa, si ndio?
Sio nakuchukulia poa, najua unanidai kama hapa sina nitakupa nini ndugu yangu?
Unachukulia barida, unaniweza, unanimudu.
Hayo umezungumza wewe.
Sikia Amochi. Hii ni mara ya mwisho na ninakupa siku hizi. Vinginevyo utanijua upande wangu wa pili. Nimemaliza.
Nisikize bro. Kwa hiyo unanidai kaka. Usinitishe. Maana kusema upande wako wa pili unanitisha. Ila kwa siku tatu. Kwa naelewa binadamu ndugu yangu.
Hapo hapo. Stop.
Naondoka, nimekupa siku 3, hela yangu naomba uilete na niipate. I'm going. My money is follow me, I'm going.
Mdomo koma. Jamani, mimi nilikuwa napita tu hapa. Ila kuweni makini.
Eh?
Nasemaje, kuweni makini hapa mjini watapeli wengi. Kweli?
Tuondoke shogangu.
Ngoja nikaendelee kufikiria vizuri. Ila nikijua, nikifahamu chochote unanificha, sitokuelewa.
Kaka.
Wewe si wa kunificha mimi kitu.
Mimi jamani hapana jamani, msitafute ubaya mimi sina ninalolijua.
Twende, hata mungi yenyewe kukaa hapa imeshakata. Twende. Twende.
Wewe ni ndugu yangu Sara. Huyu mchonganishi yule dawa humjui kwamba ni mchonganishi?
Twende mama. Twende, ila mimi nikigundua chochote yani kipo unachokijua kuhusu mimi. Kwa sababu umenipigia simu, njoo nimekuja, unavyoviongea sielewi. Huyu naye katokea ananiambia mimi maneno ambayo sielewi, mnanichanganya, mnanivuruga. Yeye anifiche na wewe udugu wangu unifiche. Twende.
Ndio nashangaa sasa. Hapo mimi nikufiche kweli?
Twende mama.
Karibu.
Ya.
Janja vipi?
Kama sawa.
Karibu mdogo wangu.
Naona una siti makalangizo makalangizo.
Muda wa vidude si unajua? Ah, mwanangu. Sema ndio hivyo.
Nini sasa unasema ubwabwa au ugali?
Wewe umefika muda mwafaka, wewe tulia.
Au sio? Cha mtume basi.
Ya, si ndio? Vipi mdogo wangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shuka.
Karibu mwanangu.
Asante ndugu yangu.
Habari ya siku nyingi.
Fresh mambo naenda.
Naona unanawiri.
Bwana.
Naona umeitikia wito. Sasa sikia Jenibo. Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee. Sawa. Mimi najua kabisa mdogo wangu maisha ya kutulia wewe huwezi. Yaani yamekushinda. Kwa sababu gani unajua? Wewe haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Ha? Unalelewa na yule mama. Hapo ulipo mdogo wangu, huwazi kodi wewe, huwazi kula, mpaka nguo unanunuliwa. Lakini bado umeona haitoshi. Umeamua kuja hadi huku ugombane na vitoto vya 2004 rafiki yangu. Eh? Mbona sio kweli mdogo wangu? Angalia sasa ilivyokutia aibu. Yaani midevu mizima nimetiwa aibu na mtoto 2004. 2004. Sio kweli mdogo wangu. Mbona hujitambui? Mbona hukui mdogo wangu?
Kwako ndo chonitia bro. Au unavyodhani kama mkubwa? Mimi naogopa aibu. Mimi aibu mimi sihofii hata kidogo yani. Alafu usichokijua mimi kwa ule mshangazi mimi nimefuata pesa tu, sio chochote.
Na
Hela mimi ndio niliyoifuata pale. Sijui unanielewa kaka. Kwa hiyo kama nahangaika, sijui unaona napotea bro, wewe naomba muniache mpaka pale nitakapokaa sasa, nitakapojua na mimi nimetulia, basi nitatulia. Sasa unaona sijatulia, basi wewe niache.
mdogo wangu, mimi wa kwanza kuona jua. Haijalishi nilizaliwa usiku au mchana, ila wa kwanza kuona jua. Sawa. Kuna ule msemo unasema kwamba mwenye bahati abahatiki.
Laiti kama hiyo nafasi ambayo upo na wewe sasa hivi ningeipata mimi mwamba. Nyumba yangu ishaezeka sasa hivi. Ni kucheza tu na akili yao. Lakini wewe ufikirie hilo.
Ah, kumbe naona itakabati ambayo nilikuwa nayo mimi, si ndio?
Ah, aka.
Ah, eti aga.
Atakuwa ameenda wapi? Yaani maeneo yote nayojua nimemtafuta simuoni. Anataka kunitafutia matatizo huyu. Eh? Sasa mtaani wote wanajua mimi ndo yule muda mwingi nakuwa na yule mtoto. Ah, leo hii kama akapata matatizo huko. Mwisho wa siku watu tena, oh, yuko kwa fulani, sio kwa afisa mikopo, si vitu gani, mambo yanakuwa mengi. Ah, sasa nimezurura mpaka nimechoka, ni maeneo yote. Pasua kichwa mtoto jamani. Ah, hatari. Sasa bana kama vipi fresh tu. Sasa mwenyewe simkutana naye tu huko ni namna gani vipi fresh. Ah, mtafuta sasa mwisho wa siku nitafanyaje sasa? Poa. Nitakapokuwa na lile. Nitafanyaje? Jitahidi kadri la uwezo wangu imeshindikana. Tafuta zurura wapi marafiki zake, shoga yake huko wapi sijui. Sasa sisi tunafanyaje?
Fighter.
Ndio.
Mi fighter.
Wewe unataka bati kama nilikuwa nayo mimi, lakini je, utaweza? Utaweza kuhudumiwa? Eh? Kuna muda mwingine nakaa mimi mwenyewe nawaza. Natamani nimpige hata kofi yule mshangazi, lakini nawaza napiga hela. Kwa sababu yani muda mwingine hata shingo hivi kugeuza tu kidogo hivi tu nashindwa. Lakini mbele ya pesa acha tu niwahi. Muda ushaenda bro, unaona? Acha nimuwahi.
Unaliwa ili bibi.
Libibi.
Ili shangazi li bibi lile.
Libibi.
Nasema unasikia nini mdogo wangu? Sikiliza kwa makini. Haya ninayoongea naomba unisikilize kwa makini mkubwa sana. Sawa. Mdogo wangu, kaa na ufungue akili. Kaa na ufungue akili. Muda huu unaopoteza au hizo pesa unazozipata, jiwekeze. Jiwekeze mdogo wangu. Kwa sababu leo upo wewe pale, kesho haupo. Eh? Utakimbilia wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Nione mimi kaka yako. Nadhani unajua fika kwamba na vitega vyangu uchumi huko. Nadhani unavijua. Nimepambana, nimeaso, ninavyojua mimi, nimepata hela zangu, nikanunua vyuma, nikaajiri vijana. Mimi kila jioni napokea vipande. Sina shida ndogo ndogo. Wewe unaona, si unaona naanza kunenepa ndani kwa ndani.
Nakuona minyama.
Bado utaniona tu vizuri. Sasa wewe endelea kukatakata viuno kama Fally Ipupa. Unakatakata viuno. Mwisho wa siku utakia kwenye vidonda.
Aya.
So endekeza endekeza mimama yako ya ajabu ajabu.
Ah.
Ndugu wangu jiwekeze.
Bro, hapo umeongea point. Katika siku ambayo umeongea point bro, ni leo. Na maneno yako nitayafanyia kazi. Ila oa.
Ufanyeje?
Uoe. Itakuwa hivyo hivyo.
Bado bado. Bado kwanza kuwa mimi. Sasa kama hivi kupika najua, cheki ndani ime fresh nini.
Kaka mkubwa, nakuomba lakini.
Oa.
Asije akajua chochote shemeji yako kama kimetokea kitu.
Mimi sio hivyo. Aye mzungu, mzungu.
Sawa.
Ila tu mwili ndo wa Kiafrika, si unajua?
Nilikuwepo bro.
Baridi unaliwahi bibi.
Sawa.
Bibi au shangazi?
Sawa. Mshangazi.
Sema baridi wewe liwahi usije kukuta vilago viko nje. Mimi ukija hapa sikupokei.
Unipokei.
Sikupokei.
Utanipokea.
Sikupokei.
Utanipokea. Pompa mwamba.
Oya, baridi mdogo wangu.
Wewe familia kaka. Wewe ndugu yangu sema nitakuja kula jioni.
Baridi.
DJ Amadi mtu hatari.
Oya mwanangu. Yaani hapa issue ni kwamba tukikamata kazi ni kuua tu, au sio? Kwa sababu oya mwanangu, unamwona mchumba? Mimi nimeharibu. Sasa huu mtihani wako maliza.
Poa mamtu, njoo hapa mama. Sawa. Bwana hapa mimi nishamalizana nayo. Kwa vipi wewe sikilizie mimi nakuja.
Hauchelewi basi. Eti kaka, kwani kakwambia narudi saa ngapi?
Kwani hujaongea naye mume wako?
Na sio mume wangu huyo mie.
Ah.
Ehe, maana kaniambia tu bwana baki hapo ila karibu narudi. Sana shangaa mpaka sasa hivi nimemsubiri mpaka nimechoka.
Ah, kwa sasa hela yangu mimi vipi?
Hela yako?
Dada wewe usinichezee. Nimeongea na mume wako ameniambia nimempa kwanza 150,000 nimemtumia. Na ameniambia wewe sasa mimi alikuacha wewe hapa.
Sasa kaniacha lakini sijajua kama kuna masuala ya pesa kama umempa hela. Mimi nijue kama umempa hela.
Ha, kwa hiyo muda wote alikuacha wewe ukujua kama mimi nimechela.
Mimi sijajua kama wewe huyu umempa pesa.
Wewe usinichezee. Lete. Lete hela wewe. Wewe nini? Afu biashara za watu.
Kwa hiyo ina maana nimeibiwa. Kaka bwana, hebu usiniletee masiala bwana, pesa yangu. Sasa jamani, na maana mimi pesa yangu itakuwa ya jamani, mimi ni mtu wa kuibiwa kila siku. Yaani jamani, mimi Mungu umenipa nini mimi kila siku nakaa naibiwa tu, nikutapeliwa kila kukicha. Mimi Mungu mpaka nimechoka. Mara kwanza kuna mkaka kanitapeli. Sasa hivi tena pesa yenyewe ndo pesa ya kodi, lakini nimetapeliwa pia. Sasa mimi nitaishi vipi mimi bwana, mpaka inakuwa jamani, mimi kila siku natapeliwa, maisha ya mpaka lini? Nishachoka mimi. Yaani kama maisha yenyewe ndio bora nizao kijijini kaka yake ya Mungu, sio maisha ukanatapeliwa kila kukicha. Ah, Mungu umeniona nini mimi? Hela ya kodi nayo pia sina. Mtaani pia madeni ni yamezidi. Sasa hivi mpaka kuvaa nashindwa. Hata mafuta ya kupaka pia sina. Uso umechachuka kandimu sana, ishi vipi mie mpaka nishachoka.
Doa doa, maisha yao wametia doa.